Nipo mpaka tarehe 5, tarehe 6 naondoka. Ngoja nisome neno wapendwa kwa dakika chache, kila jambo na kiasi. Waebrania sura ya 4 mstari wa 14 mpaka wa 16. Narudia tena kama tangazo la ndoa, kama hujaona tulia. Waebrania sura ya 4, waraka wa Waebrania sura ya 4 mstari wa 14 mpaka wa 16, kwa mara ya mwisho na mara ya tatu. Natangaza tena, usifungulie Biblia nusu na unazuga hivi hujapaona. Naona aibu kwamba hajapaona. Wewe huwezi kujua mambo yote bwana. Wewe hata kama hujapaona tulia. Huwezi kuwa profesa ukadandia gari, utasaga pua konda na dandia. Waebrania ngapi? Ngapi ngapi? Kumbe mmepajua. Ngoja nisome hapa. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye aliyejaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Basi na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema kusaidia wakati wa mahitaji. Bwana asifiwe. Na kichwa chetu kinasema tukimtegemea Mungu tutashinda majaribu. Hivi tafsiri ya jaribu ni nini? Ukisema jaribu njaa, kuna watu wamekata kipipa, watoto tangu miaka 2 wanatupa chakula. Kwako wewe ndio jaribu njaa. Kwa mwingine sio jaribu, au sio? Wewe ukichoma ugali watu wanatupa ugali. Namkumbuka mwalimu wangu mmoja, tulisoma chuo kimoja hivi, alafu wanafunzi wanaandamana, wamechoka ubwabwa na nyama. Tumechoka. Wanafunzi wana wanafunzi. Watu wazima tumechoka ubwabwa na nyama. Yule mwalimu anatuita psychologist kweli, anatuambia hebu tulieni bwana. Halafu anasema kwa dakika 5 kila mtu arudi kwao, akumbuke nyumbani kwao. Utaona wanafunzi wanaanza, mwisho wanaanza kucheka. Hii. Nini mtu anakumbuka ugali wa kuchoma? Ugomvi unaishia hapo ujue. Kila mtu arudi kwao, akumbuke kwao. Watu wote wanacheka, wakitazamana tu. Wengine imepita dash mchana. Jioni lazima ule kwa maarifa, kama mnyonge unakonda. Ujifunze kumega matonge matatu kama samitrela. Moja bila mboga, moja na mboga, nyingine bila mboga. Kila tonge moja tu mtu ana sita. Kwa hiyo tunacheka tumemaliza. Kwa wengine jaribu sio chakula. Wewe unasema kuumwa ni jaribu, mwingine hajaumwa muda mrefu ujue. Amen. Wewe unasema jaribu hakuna nene approach kunichumbia, mwingine amechumbiwa na wavulana 11 kama Serengeti Boys. Yaani wanamfuata tu kila anaposimama, ana namba za simu kibao za watu mpaka anasahau amepigiwa na nani. Hivi jaribu ni nini hasa jaribu? Ili sote tuingie pamoja kwamba sote tunapita kwenye jaribu. Ukimsimamisha kila mtu ataeleza tafsiri ya jaribu, namna anavyopitia yeye. Amen. Wewe unatamani kukimbia nyumbani, mwingine anatamani kurudi nyumbani. Yuko tayari kuning'inia kwenye mlango wa daladala arudi nyumbani. Wewe unatamani kuolewa, mwingine anatamani aondoke. Mwingine wewe unaona hapafai hapa, mwingine anatamani angeingia, ningempata lini? Au si wapendwa, ningempata lini huyu babu? Hivi jaribu ni nini hasa jaribu? Waraka wa 3 wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2 ndio unapata tafsiri ya jaribu kibiblia. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 2. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kusudi la Mungu kila mwanadamu afanikiwe. Amen. Ndio maana naandika kwenye Zaburi ya 92 mstari wa 12, mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Anaandika katika Ayubu sura ya 8 mstari wa 16 na 17, yeye atakuwa mti mbichi katikati ya jua, machipukizi yake yataenea kwa bustani yake na mizizi yake itasonga songa chuguu. Anaandika kwenye Isaya sura 65 mstari wa 21, utajenga nyumba na kukaa, utapanda zabibu na kula matunda yake. Anaandika kwenye Mithali sura ya 14 mstari wa 11, nyumba ya mwenye haki itafanikiwa. Lengo la Mungu ufanikiwe. Amen. Na ndio maana unapozaliwa Mungu anawekeza mambo manne. Kuwa tajiri au kuwa maskini sio kusudi la Mungu, sio tatizo la Mungu. Hayo yaliyowekezwa ndani yako yanatumika. Amen. Mimi nimeacha kazi mwenyewe, nimestaafu mwenyewe kwa hiari, bado miaka 5. Usharika mzuri ni 3 mstari wa 10, lakini yeye aijua njia niendeayo, na kisha nijaribu nitatoka kama dhahabu. Ni lazima tutoke, majaribu lazima yawepo. Ukiona hakuna misukosuko kwenye maisha, hakuna mapambano kwenye maisha, hata kwenye ndoa imetulia kimya, Wote wanaume watupu. Ukiishi na mwanamke, kukereketa ndio mbolea ya ndoa. Mwanamke anakereketa. Ile ndio mbolea. Ukiona kimya nyumba hiyo mwanamke hasemi, wote wanaume watupu. Au njooni tuwaombee msikule nyie. Hizo changamoto ndio mbolea yenyewe. Umetoka wapi? Ulikuwa wapi? Mbona hunielewi? Yes. Sasa mbona mume wangu sikuelewi? Mwambie hata mimi mwenyewe sijielewi. Usema unielewi nini? Unaharibu. Mwambie hata mwenyewe sijielewi. Umeniona eh? Sijielewi. Amen. Kufanikiwa ndio kusudi la Mungu anapomuumba mwanadamu. Kutofanikiwa sio kusudi la Mungu. Kuna kitu kimeingia. Tafsiri ya jaribu ni kufanikiwa katika mambo yote. Mambo yote mangapi? Mambo matatu kwenye waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mambo yote mangapi? Mambo matatu. Ufanikiwe kiroho, ufanikiwe kimwili, ufanikiwe kinafsi. Mambo matatu. Nani amefanikiwa? Ni changamoto kiroho. Unaweza kuwa na fedha sana, kimwili umefanikiwa mno na afya unayo, kiroho. Mwambie ombe chakula utacheka. Njoo Bwana Yesu, uwe mgeni wetu. Wewe na Yesu mgeni nani? Yesu ana miaka 2000 duniani. Kuna wale, yani ukimsimamisha hapa kuomba umemuua. Kifedha yuko fresh, Masai zimejaa kwenye wallet, omba, umemuua. Yaani mwambie omba. Mambo ya kiroho ngumu mno. Lakini kimwili amefanikiwa. Lakini mwambie mwingine amefanikiwa kiroho, akiomba mbingu inashuka. Akimaliza hapo unabuku nauli. Unabuku nauli mie boda toka hapo. Una bando. Utabanduliwa bado. Lakini akiimba utashangaa, haleluya, tutaimba mbele za Bwana. We sing glory to God. Hallelujah, hallelujah. Hana kitu mfuko mweupe. Tangaza mchango. Oho. Ushaanza hela hawa, kwenda hela hawa. Lakini mwambie kuimba kwenda mbinguni, tutaimba na Bwana. Hosa utashangaa, utafikia na paa. Maliza, tangaza mchango. Kumi kumi wapite mbele. Oho. Ibada gani wanapenda hela tu. Kiroho watu wanaanguka kiroho. Alikuja jamaa mmoja kiroho kwenye ushirika wangu fulani, kiroho amesimama mbele watu wanaanguka. Wanaanguka. Nikasema kiroho. Ana tambaa kubwa kila stuli la kufuta jasho. Bonge la tambaa kama la stuli la kufuta jasho. Hana hela hujui. Kiroho. Mpaka mimi mwenyewe nimesogea mbele akaniweka mkono tukaanza kuhangaika. Tumezunguka tukii nyati na simba, tumelima muda mrefu, tumelima na lenyewe refu. Nalifika kiunoni likanitesa, nikazunguka, nikazunguka. Nikasema huyu vipi? Anataka kunivunja nyonga bure mzee wa watu. Nikaona asinivunje nyonga, mimi pole pole nikalala. Shida yake sinianguke pole pole. Ili aonekane wa kiroho. Nilipoanguka waombaji wataka kunibeba, nikasema we, hata ujinga sina pepo mimi. Mimi nimeanguka, kubali yaishe, asiniumize huyo. Muda umeenda, ngoja tuombe tuondoke. Kutoka pale ananiombea hela nauli ofisini. Bwana una nauli, nikasema yale nguvu zote una kitu. Mungu atusaidie wapendwa kufanikiwa katika mambo yote. La tatu, nafsi. Unaweza kuwa na kila kitu, nafsi ina mapambano. Nafsi yako imeinama, unasikia sauti ya kufa kufa, sauti ya kukataliwa, kukosa amani. Nafsi yako unasikia ugomvi ndani nafsi. Na nafsi ni mkalimani kati ya mwili na roho. Nafsi yako ikishiba neno utapata amani. Nafsi yako ikishiba matatizo inatafsiri kila kitu jambo baya. Hata ukiniita sisikia unasema jeuri. Nafsi yako ikishiba roho unasema hajasikia, unaniponya, hajasikia, amenipita, huyu sio mtu wa kawaida, sio hayuko hivi. Nafsi wako watu kila kitu wanacho, nafsi yao imeinama. Daudi anasema, nafsi yangu kwa nini kuinama? Akikaa hivi ana matatizo, niondoke siondoke? Hivi hapa mimi nafanya nini? Ili kanisa niache siache? Sasa wewe unamuuliza nani? Hivi mwanamume mbona simuelewi? Unielewi vipi? Wewe ndio uliyesimama madhabahuni nikasema nitakutunza kwenye kikohozi, kwenye mafua, nitakutunza kwenye kifaduro, leo tena unielewi. Yaani saa zote anakereketa ndani. Hivi niondoke siondoke? Hivi Ndio maana nimesema umri miaka 60 nataka aondoke huyo. Mwanamke maparachichi yote yameanguka, nataka kuondoka huyo. Hivi niondoke hapa siondoke? Nafsi ina mapambano, nafsi inagombana. Atafurahi hapa kanisani tu ba ba ba, akikaa tu nafsi tayari pa, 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 inapambana nafsi. Niache kwa hiyo siache. Unamuuliza nani? Toka umepewa barua ya kuajiriwa. Niache uzee, naomba miaka 4 ishe. Ukimuuliza nini? Sipati amani tu, mimi sipati amani tu. Nafsi yangu ina tabu. Hey! Mungu atusaidie wapendwa. Amen. Hilo ndio jaribu kila mtu linamkuta. Hatujafanikiwa katika mambo yote. Unaweza kuwa super kiroho, kimwili huna chochote. Hata kukaribisha watu nyumbani unaogopa yule anayeunguruma hapo. Hey. Jumuiya tufanyie kwako sasa jamani, mimi nasafiri. Kuna watu jumuiya ikifanywa kwako kule da wanatamba, mtakula sambusa. Mtakula kila kitu. Jumuiya ikifanyia kwa mtu mwingine sasa nasafiri au tumbo linaniuma. Kimwili hoi. Sasa tunapozungumza majaribu ndio tafsiri yake, kutofanikiwa katika mambo yote. Lakini kusudi la Mungu linabaki pale pale. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Tunaangalia kuna tafsiri au aina tatu za jaribu. Jaribu la kwanza ni la shetani. Na kwa nini nitajuaje kama jaribu la shetani? Jambo lolote linataka kunitoa kwenye mapenzi na makusudi ya Mungu, kama tulivyosoma kwenye somo la pili, Mathayo sura ya 4 mstari